E bana, inakuwaje kama kawa?
Bwana fresh mzee, Kama kawaida.
Mzee wa tano umewaangalia, umewaonaje? Wanatisha au ndo Tabora likamia tu?
Watani kwa siku ya leo walijipanga vizuri, wamejipanga vizuri kwa maana ndio maana wakapata matokeo. Niwapongeze watani wetu, ila Tabora ni timu fulani ndogo, ila wana kelele sana. Kwa hiyo asingekuwa na kelele na imani kabisa Yanga angekuwa anakufa hii game.
Bwana Israel Mwenda mwaka jana alikuwa ndani ya Simba Sports, leo yeye amepiga free kick. Wana Yanga wanasema mlikuwa mnamfuja Yanga, Mwenda na uwezo zaidi.
Mwenda siku zote kabla ya kuingia Simba, Mwenda ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa katika timu zote alizopita. Isipokuwa Simba alikutana na watu wamemzidi uwezo, kwa hiyo kupata nafasi kawa ndogo. Kwa hiyo kaenda Yanga, wamemwamini, kapata nafasi, anaonyesha kile alichonacho Mwenda. Kwa hiyo uwezo mkubwa anao na pale akaaminiwa, basi naye anaonyesha kile alichoaminiwa na kocha.
Ubora huu wa Yanga ndio mwafanya wazee mkimbie?
Simba hawajakimbia, Simba hawajakimbia, Simba wamefuata sheria kwa sababu huwezi kwenda uwanjani unazuiliwa. Kwa hiyo zile vurugu si ndio zimetufanya kidogo turudi nyuma kama wakubwa, tukasikilizie sheria zipo, na ndio maana sheria amefuata, game ikarushwa.
Bwana wameenda kasi Yanga, kwa unavyoifahamu kasi, unavyoifahamu Yanga na matakwa yao ambayo wameadai, unaona kabisa Yanga mzee anaweza akatoboa na kupata hizo alama tatu huko kasi.
Mimi kasi naamini ni watu wenye akili zao timamu na ni watu wa soka, wale hawaangalii miemko ya klabu fulani wala viongozi fulani. Na imani watafuatilia, watakapoona pana mapungufu, labda watakapoona timu fulani na matatizo, basi watachukua sheria kwenye timu yote ambayo itakutwa na matatizo. Mimi na imani watapata matokeo mazuri, ila Yanga kupata pointi 3 ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu kasi wana akili timamu na wanajua soka. Sisi soka letu tunaliendesha kwa mihemko. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hiyo.
Bwana Yanga bwana, gemu yao inayofuata moja kwa moja wanaenda kupiga na Azam, itakuwa dabi ya Dar es Salaam. Ukiwa kama mkazi wa Dar, unaionaje hiyo game kwa ufupi?
Game kiukweli kabisa itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu, ila tukifuata rekodi Azam huwaga atobwagi kwa Yanga tukifuata rekodi. Lakini kwa upande mmoja game itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Azam naye akijipanga vizuri basi anaweza akamfunga Yanga na chochote kinaweza kikawezekana.
Bwana, shukrani.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Haina noma.